Imemtangaza Mhispania Pablo Martin Franco kuwa kocha mkuu wa timu hiyo akichukua nafasi ya Mfaransa Didier Gomes ambaye ameachana naye siku kadhaa zilizopita baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo. Franco amewahi kuzinoa klabu za Al Qadsiah ya Kuwaiti, Getafe ya Hispania, lakini pia historia ikionyesha kocha huyo amewahi kupita kwenye klabu ya Real Madrid kama kocha msaidizi. Klabu ya Simba imemtangaza Mhispania huyo jioni hii ikitangaza kuwa ndiyo kocha mkuu mpya kuanzia hivi sasa na akiungana na benchi la ufundi lililopo ikiwemo Thierry Hitimana pamoja na Selemani Matola na kuunda benchi la ufundi la Simba Sports Club inayojiandaa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na hata mashindano mbalimbali ya ndani. Kwa mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa, Farhan, Pablo Franco amewahi kuzinoa timu gani zingine na pengine historia kidogo kuhusiana na kocha huyu?
Kocha mpya wa Simba katika ASV ambayo iko kwenye vilabu ambavyo amepita ni kwamba amewahi kuwa kocha mkuu wa alikuwa kocha mkuu wa Quad CFC ya Kuwait ambayo inashiriki ligi kuu, lakini pia kocha msaidizi wa Real Madrid, lakini pia msoma viwango, alikuwa ni mchambuzi wa viwango, match analyst wa Real Madrid pia 2018 mpaka 2019. Alikuwa klabu ya Beijing ya China, League One ya China, akiwa kama kocha msaidizi. FC Saburtalo akiwa kama kocha mkuu kwenye nchi ya Georgia, lakini pia Getafe ya Hispania akiwa kama kocha mkuu 2014 2015. Getafe B akiwa kama kocha mkuu ambaye iko ligi daraja la pili 2014 2015. CD Puertorano akiwa kama kocha mkuu ambaye ilikuwa inashiriki ligi daraja la tatu. Na pia taaluma zake zingine kwa maana ya kwamba viwango vyake vya kielimu ni kwamba ana UEFA Pro License lakini pia ana degree ya physical activities na sports science, science ya michezo, ana degree ya science ya michezo, lakini pia ana master degree ya uchambuzi wa mpira kwa maana ya kwamba mchambuzi wa viwango, lakini pia ana masters ya physical training kwa maana ya kwamba mazoezi ya viungo, lakini pia ana masters ya tactics, technique and methodology, ni professor wa tactics, technique and methodology. Tactics the techniques manake ni moja kati ya vitu viwili ambavyo mwalimu anabidi awe navyo. Double T ni professor katika eneo hilo, lakini pia ni expert in tactical periodization kwa maana ya kwamba uwezo wa kunyumbulika kimfumo kulingana na wakati. Kwa hiyo CV yake ni kubwa, CV yake ni kubwa, ukijaribu kuipitia inavutia, inashawishi. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba huyu ndo kocha ambaye wanaye kwa hivi sasa. Hii ndio qualification ambazo yuko nazo Pablo kutokea nchini Hispania.
Sijasikia kama amewahi kupita Afrika na kufanya kazi. Tutaniweka sawa kama kuna sehemu umezungumzia hapa barani Afrika.
Hajawahi. Hii ni mara ya kwanza, experience ya kwanza barani Afrika.
Hajawahi kufanya.
Kwa hiyo experience yake ya kwanza ni kwenye klabu ya Simba. Na unajua wakati Simba wanajaribu kutafuta kocha mpya, bahati nzuri sana kuna mtu ambaye niliwahi kuongea naye, mtu wa ndani sana pale. Moja kati ya swali ambalo aliwahi kuniuliza ni kwamba kama Simba inahitaji kutafuta kocha mpya, katika tu stories za kawaida, wewe unafikiri kocha gani anafaa kwenye klabu ya Simba? Nikamwambia to me naona kocha kutoka Afrika anafaa sana. Yaani kutokana na tactical trend ya Afrika kwa hivi sasa.
Sawa.
Makocha ambao wanafanya vizuri kwenye vilabu vikubwa ni wa Afrika. Kwa hiyo nafikiri itakuwa nzuri sana kama Simba watapata kocha kutoka barani Afrika. Akaniambia nitajie hao makocha ambao wewe unawafahamu ni top performers.
Sawa.
Wakina Pitso Mosimane, kuna yule kocha Jwaneng Galaxy, Mamelodi wana makocha watatu wa Afrika, Ukimchukua Ben McCarthy pia, moja kati ya makocha wakubwa Afrika, na Rulani yule wa Mamelodi. Akaniambia kwamba Waafrika wengi kwenye mikataba, yaani hata Simba walikuwa wanahitaji kocha kutokea Afrika. Makocha wengi kutoka Afrika wana mikataba yao, na katika hiyo mikataba wana release clause, kifungu cha release clause kwa Kiswahili kama ada ambayo unapaswa kulipa ili uvunje au ili umchukue kocha huyo.
Kataba.
Kwa hiyo release clause ya hawa makocha ni kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba kuwapata top performers, makocha wa top kutoka Afrika kutokana na release clause ambazo wamekuwa nazo. Kwa hiyo wameenda kwa Pablo. Pablo hana experience Afrika, kama ambavyo ulivyouliza swali Priska, kweli hana experience Afrika, lakini football inakupa room ya wewe kuja kufanya kitu as long as kwamba una hizo qualifications. Sasa kuna wakati mwingine pia unajaribu kufikiria kwamba pasipo na kuwa na kutokuwa na uzoefu wa soka la Afrika huenda labda itamsumbua, lakini timu nyingi za Afrika ya Kaskazini hizi Sfaxien nini zina makocha kutokea barani Ulaya na experience hawakuwa nayo kabla.
Sawa.
Sasa hata Sven Vandenbroeck ukiachana na timu ya taifa ya Cameroon na kwenda kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Zambia, naye pia hakuwa na experience ya Afrika katika club football, kwa maana ya kwamba soka kwa ngazi ya vilabu. Sasa Simba wamemtangaza kocha kutoka Hispania. Mimi binafsi concern yangu kubwa sana ilikuwa ni kwamba Wahispania ni kwenye huu ukanda wetu aliwahi kuja kutokea Azam, aliwahi kuwa kocha Azam, aliwahi kuwa na kocha Mhispania ambaye hakuwahi kufanya vitu vikubwa sana. Najaribu kuwatazama Wahispania, soka ambalo wanalicheza, mazingira yetu ya Afrika ni kitu ambacho sasa inabidi uwape muda.
Sawa.
Unajua wakati mwingine tunaonekana tunakosea sana kwa sababu huwa tunatabiri yale ya mbele. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kutunza maneno na kusubiri nini ambacho kitakuja kutoka kwa kocha mpya kwenye klabu ya Simba.
Edgar, kwa sasa Simba anamhitaji kocha mwenye CV kubwa zaidi ama kocha ambaye pengine anaweza akajua nini ya Simba wanachokitaka kwa sasa na kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Wanamhitaji kocha ambaye ameprove zaidi uwanjani.
Njani.
CV unaweza kuwa nayo, lakini ikija uwanjani ikawa vitu viwili tofauti, kwa sababu having a degree au masters hizo, kwa maana ya degree hizo za uzamili, uzamivu, of course inakuwa ni wasifu, lakini ikija katika pitch inakuwa ni issue nyingine zaidi.
Sahihi. Sawa.
Na bahati mbaya sana ukanda wa Afrika, makocha wa Hispania historically wengi hawajawahi kufanya kazi barani Afrika. Na hata ukiangalia, nilikuwa naangalia makocha wa timu za taifa ni Javier Clemente peke yake ambaye ni Mhispania anafundisha timu ya taifa ya Libya, lakini makocha wengine wote wengi ni Ubelgiji, Ufaransa ndio wamesheheni zaidi.
Ambaye sahihi kabisa.
Lakini haimaanishi kwamba atashindwa kufanya vizuri. Hapana. Anaweza akaja aka-adapt mazingira. Umeona bwana, bahati nzuri anakuja katika International Week. Of course baadhi ya wachezaji atawakosa, labda hapo katika majukumu ya timu za taifa atakuwa na wachache zaidi, lakini ni kupewa room ya yeye kuingiza falsafa yake na mwisho wa siku aweze kutoa kile ambacho viongozi wa Simba wameamini kwamba ni mtu sahihi kwake.
Kabisa.
Na mtihani wake wa kwanza, kwa maana kuangalia setup ya yeye anataka timu icheze vipi, inaweza ikawa ni mapema sana, ni dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 19 Novemba CCM Kirumba pale.
Mwanza pale.
Tunaweza tukaanza kuangalia of course kuwa na zile anticipation au kwamba kukisia kwamba huyu mtu anataka kujenga Simba katika mlengo gani. Lakini katika hali ya kawaida wa Hispania, ukanda wa Afrika ni wachache sana, labda kina Manuel Jose wakiwa na Ahli, kocha Azam huyo ambaye alimtaja alipita hapo, lakini ni wachache sana ambao wamekuja Afrika na kufanya kazi. Lakini kwa Pablo huenda ndio ukawa ni ukurasa mpya yeye kuwafungulia dunia makocha wengine kwa Hispania katika mazingira yetu, kwamba inawezekana kwa wasifu wake akaja kufanya jambo kubwa tu kwa upande wa Simba.
Kwa kumalizia, ukitazama kwenye matokeo ambayo Simba ameyapata hivi karibuni baada ya kuachana na coach, pressure pia ilikuwa inatoka kwa mashabiki. Edgar pamoja na Priva tunahitaji na Farhan, tunahitaji kocha mpya, na pengine kweli ilikuwa na mhitaji, lakini swali langu ambalo linaweza ikawa ni la mwisho pia kwenye hili, tutaendelea kumtazama wakati ujao. Kwa sasa naingia kwenye timu ikiwa imecheza mechi zake 5 na kupata matokeo, bado haijapoteza. Farhan, unamuona kocha ambaye atakuja na kuanzia pale timu ambapo imekuwa, ama unapata shaka kwamba pengine tunahitaji kujipa muda, hususa ni kile ambacho amezungumzia Edgar na historia ya makocha wa Kihispania kwenye ligi za Afrika?
Kikubwa ni muda, yani kikubwa ni muda, kwa sababu anakuja kwenye Simba gani? Anakuja kwenye Simba ambayo imetoka kufanya vizuri misimu minne mfululizo. Watu wana matarajio makubwa kwenye klabu ya Simba ambayo labda wakati mwingine anakuja kutengeneza pressure ya moja kwa moja. Anakuja kwenye Simba ambayo unajua Simba mpinzani wake mkubwa ni Yanga. Anakuja kwenye kipindi ambacho Young Africans wanaonekana wako imara sana. Ni pressure nyingine ambayo tayari inatengenezwa. Kwa hiyo to me Simba ni timu ambayo kwa hivi sasa ina vitu vingi sana vya nje ya uwanja kwa maana ya pressure na nini na nini. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho najaribu kukiona ni kwamba anapaswa kupewa muda. Yaani ukiachana na qualification, ukiachana na hizo CV ambazo amekuwa nazo, ni kweli kwamba anahitaji muda. Timu ambayo imetoka kufanya makubwa, sasa hivi inajaribu tena kujiokota, lazima wampe muda kutengeneza kile ambacho anakihitaji. Kwanza kwenye issue ya kifalsafa, kujua kwamba kitu gani ambacho anahitaji kukifanya. Unaweza ukahitaji miezi mitatu, huo ndio uhalisia. Unaweza ukahitaji miezi mitatu, miezi minne, unahitaji labda wakati mwingine kupoteza mpaka msimu ili uweze kufanya vitu vikubwa. Uweze tu kuja Priska wakati huo na ukaipeleka timu na node ikafika katika level kubwa. Yaani unahitaji muda unapobadili makocha, na bahati mbaya sana walitoka Simba walikuwa, angekuja kocha wa Kifaransa wa Kibelgiji singekuwa story kubwa kwa sababu ni watu ambao wamefanana, lakini wa Hispania ni makocha ambao wana staili yao ya uchezaji, wana vitu tofauti. Kwa hiyo hapa katikati ni muda ambao kocha anahitaji kutengeneza kitu chake na kufika sehemu kubwa. Mimi sitoshangaa hata kama Simba atapoteza huu msimu, sitoshangaa kutokana na kwamba lazima ahitaji muda wa kutengeneza kile ambacho yeye anakihitaji, which ambacho wakati yeye anatengeneza kuna timu ambazo tayari ziko kwenye gia kubwa, wanahitaji kufika sehemu kubwa. Kwa hiyo no pressure, no pressure, wampe wakati, wampe muda. Timu hii anaweza akaifikisha pale ambapo anapahitaji pasipokuwa na kelele nyingi.
Sawa, ni kuhusiana na utambulisho wa kocha mpya wa Simba Sports Club. Nawe pia tutarejea YouTube hivi karibuni. Namuona Kasio akifanya mambo tuweze kurejea YouTube muda si mrefu. Kwa unaweza ukaenda kutazama mubashara na kutuandikia umepokeaje ukaribisho mpya wa kocha Mhispaniola ndani ya klabu ya Simba, na pengine una maoni yako pia tuweze kuyasikiliza. Nenda Instagram official Priska Kishamba, kwa Edgar Kibwana na kwa Farhan Junior, bila kusahau unaweza ukaenda Twitter Priska Kishamba. Tukiwa bado tumesalia kwenye taarifa za hapo nyumbani, tutazame taarifa nyingine kutoka Bodi ya Ligi Kuu, ambapo baada ya kusimama kwa wiki mbili ligi ya Tanzania, Bodi ya Ligi Kuu imekiri kuridhishwa na michezo iliyokwisha kucheza na timu mbalimbali ambazo zimekamilisha mzunguko wa 5 wa ligi hiyo kwa hivi sasa. Mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Almasi Kasongo amesema wanatarajia makubwa kwenye mechi zijazo, hususan kutoka kwenye timu ambazo anaamini zimekwenda kujiandaa kurekebisha makosa walioyafanya kwenye mzunguko iliyomalizika.
Ligi kuu ya NBC tumemaliza mizunguko mitano, tumekwenda kwenye mapumziko ya kalenda ya FIFA. Timu yetu ya taifa ipo kwenye maandalizi ya mechi zile mbili za World Cup Qualifier ambazo zitafanyika Qatar 2022. Tutacheza na Congo and then tunaenda kucheza na Madagascar tarehe 14. Kwa hiyo tukirudi tarehe 19 na 20 na 21 nafikiri mzunguko wa sita utakuwa unaendelea. Bahati nzuri Mwanza wameweza kupata bahati, Ruvu Shooting wameleta mchezo wao tarehe 19 na Simba katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo.